Na hizi ni njia 7 za kufanya mmeng'enyo wako wa chakula kuwa bora zaidi. Njia ya kwanza, kula chakula polepole. Hii inasaidia tumbo kumeng'enya chakula vizuri sana. Usile chakula haraka haraka, unarundika vyakula kiasi kwamba mmeng'enyo utakuwa mbovu. Namba 2, jitahidi kunywa maji kidogo kidogo ukiwa unakula chakula. Usinywe maji mengi kwa wakati mmoja. Hii pia ni hatari sana. Na kula kwa mpangilio chakula. Namba 3, kula chakula kwa mpangilio mzuri. Usile chakula kwa kujisikia tu. Kama unakula chakula muda fulani muda fulani, kula chakula kwa mpangilio. Lakini nyingine namba 4, basi jitahidi kula vyakula vyenye fibers au nyuzi nyuzi kama mboga mboga, nafaka na vitu vingine kama hivyo. Namba 5, jitahidi kutumia vyakula vyenye prebiotics na probiotics, yani vinavyozalisha wale bakteria wazuri tumboni na vyakula ambavyo vitatumika kama chakula cha hao bakteria wazuri tumboni. Hii inasaidia kurekebisha mmeng'enyo wa chakula. Ya mwisho, punguza stress, punguza msongo wa mawazo. Tengeneza mazingira ya kukaa maeneo ambayo hayatakupa msongo wa mawazo au kutengeneza mazingira ya kuwa na msongo wa mawazo. Tunamalizia kwa kusema kwamba ili ukae vizuri kabisa, hii ndio nafanya mazoezi mepesi mepesi baada ya kula chakula. Watu wengi hawafanyi mazoezi, hiyo ni hatari. Asante, ni follow.